Uhali gani mwanafamilia wa Bignews TV. Sasa baada ya wasanii kuonyesha ufahari wao hususan katika masuala mazima ya asset au vitu ambavyo wanavimiliki kutokana na umaarufu wao. Sasa kama tunavyofahamu mwanamuziki Harmonize hajawahi kutuonyesha ni kitu gani au ni mjengo gani ambao anaumiliki. Sasa ni kwamba hii leo mwanamuziki Harmonize kupitia Insta story yake alishare video ambayo ikimuonyesha akionekana akiwa site katika mjengo wake ambao ni wa kifahari ambao anaujenga ambao ni wa ghorofa 5. Sasa mjengo huo bana umezua gumzo katika mitandao ya kijamii kwa sababu huenda imekuwa kama surprise hususan kwa mashabiki wake. Huenda walitamani kumuona msanii wao akipiga hatua kwa namna moja ama nyingine ili kumuona kwamba na yeye ni miongoni mwa artist au wasanii ambao wenye maisha ya kifahari wanaomiliki vitu vya kifahari kama nyumba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa nyumba ambayo ameionyesha Harmonize inaweza kusema kwamba ni big movement kwake, kwa sababu kama tunavyofahamu bana, kwa namna ambavyo wasanii wanavyo fanya vizuri kwa karne hii, naweza kusema kwamba wanapopitia wakati mzuri basi ni vyema wakatengeneza mazingira mazuri ambayo itakuwa ni nzuri kwa kesho yao, kwa sababu kama msanii au kama wasanii basi ionekane kama ni sehemu ambayo ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Harmonize na yeye ni msanii ambayo ameingia katika listi ya wasanii ambao wanamiliki mijengo ya kifahari ya gharama kubwa hadi kufikia hivi sasa baada ya kuonyesha mjengo wake huo. Na ifahamike kwamba mwanamuziki ambaye ni mmiliki wa record label ya Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz, ambaye alionyesha na yeye mjengo wake mkali wa kifahari ambao unaonekana bado haujakamilika na wenyewe ni wa ghorofa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba huenda Harmonize na Diamond Platnumz wapo katika mashindano, si mashindano yale ya kivita, bali mashindano ya kimaendeleo, hususan katika kutengeneza kitu kizuri au kupiga hatua au kupiga step kutoka step moja kwenda step nyingine. Kwa hiyo tunaweza kuwapongeza wasanii kwa hiki ambacho wanakifanya, kwa sababu itakuwa ni chachu kwa wasanii wengine ambao ni wachanga na wengine ambao wanatamani kuwa wasanii, kwa kujua kwamba bana, kumbe ukiwa msanii huenda ukanufaika na chochote au ukajipatia kipato na ukawa na maisha mazuri. Kwa hiyo kwa hiki ambacho wanakifanya naweza kusema kwamba wanawapa chachu wasanii wengine ili waweze na wenyewe kupambana na kufikia mafanikio kama ya wasanii wengine ambao kama wanayofanya, yani wasanii wakubwa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tunampongeza sana Harmonize kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu imekuwa ni mara chache sana kwa wasanii kufanya vitu vya maendeleo. Wengi wao wasanii wamekuwa wakifanya kisha pata hela au akisha kuwa na pesa baada ya kufanya mziki, basi wao ni kufanya starehe. Lakini kwa hiki ambacho amekifanya Harmonize, naweza kusema kwamba ni mfano tosha kwa kuigwa kutoka kwa wasanii wengine ambao ni wachanga na wale ambao wapo kwenye game ambao bado hawajafikia malengo ya sanaa yao au ambao hawajafikia hiki ambacho kama Harmonize ambacho amekifikia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wanaweza kuiga mfano huu wa mwanamuziki Harmonize ili na wenyewe wajiwekee katika sehemu ya list ya wasanii ambao wanamiliki vitu vikali au vitu vizuri au vitu vyenye thamani au kumiliki mijengo kama hii ambayo tunaiona kwa wasanii kama Harmonize, Diamond Platnumz, Alikiba na wengine wengi, kwa sababu.